Labda sasa wewe utuambie,
Sisi kwanza kabisa ningependa kumshukuru mheshimiwa, amelieleza jambo hili kwa upana na nashukuru kwamba amelielewa vizuri, ameelewa nia yetu nzuri ya kupenda kusaidia jamii yetu, hasa hasa watoto, na wazo lake limefanana kabisa na wazo letu. Ni kweli msaada tunautegemea kutoka kwa kila Mtanzania, sio matajiri tu ama watu wa aina fulani, kwa sababu matatizo katika nchi yetu ni mengi sana na hauwezi kutarajia mtu mmoja ama watu wachache wanaweza kuweza kuyatatua. Na tumejipanga vizuri, tuna mpango wa kuwa na system ambao tutatumia ambao itakuwa inawezesha kila Mtanzania kuweza kuchangia chochote kidogo alichokuwa nacho ili kuweza kuwezesha haya malengo tuliyoyatarajia ya kujenga maktaba kwa ajili ya hospitali, hasa hasa kwa watoto ambao wanakuwa wamelazwa kwa muda mrefu iweze kufanikiwa. Lakini vile vile sio tu maktaba kwa ajili ya Muhimbili. Tuna malengo na tuna ndoto ya kuweza kutengeneza maktaba hizi katika hospitali kubwa nchini kama Bugando hospitali pale Mwanza, kama KCMC pale Kilimanjaro na zinginezo. Na kiukweli hiki sio kitu ambacho tunaweza kukifanya peke yetu. Tunahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa Watanzania kwa namna moja ama nyingine, na sio lazima mchango uwe ni mchango wa pesa. Tunapokea mchango wa hali na mali, kama mtu ana ujuzi, kama mtu kwa mfano ana vitabu anaweza kuchangia, kama ana simenti ama chochote, yani mtu ajitoe kwa namna ambavyo anaona imemgusa. Lakini msaada wetu hauelekezwi peke yake kwenye maktaba. Tuna nia pia ya kuchangisha kwa ajili ya kununua vifaa vya watoto wanaozaliwa njiti. Inafahamika duniani kwamba vifo vingi sana vya watoto ambao wakitoka kuzaliwa, asilimia kubwa ya watoto wanaokufa baada tu ya kuzaliwa ni watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati ama wanajulikana kama njiti. Nia yetu ni kusaidia kukusanya vifaa ambavyo vinapelekwa kwenye hospitali ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wao, kwa sababu mara nyingine tunaweza kufikiria kwamba watoto wakizaliwa kabla ya wakati labda hawa watoto hawastahili kuishi, lakini mtoto pindi anapozaliwa tu tayari ni binadamu na ana haki ya maisha na ana haki ya kutetea uhai wake.
watu watakuwa na hamu hiyo system itakuwa lini, pengine itakuwa tayari kwa ajili ya watu waweze kuchangia?
Hii system kuanzia Jumatatu itakuwepo, tuna website, tuna accounts za kwenye mitandao ya kijamii, tutafanya interviews, tutaeleza, yani hiki kitu, huu ndio mwanzo tu. Kwa hivyo watutarajie kutusikia sana, kwa sababu nia yetu ni nzuri, na kiukweli nashukuru sana kwamba warembo waliopita wenzangu, mimi siwezi kujiita mrembo sana kwa sababu tayari ni mama na kadhalika, nimefanya vitu vingi, ni miaka 20 sasa, lakini nashukuru kwamba mwitikio wa wenzangu umekuwa mzuri, na nadhani vile vile inachangia kwa kuwa sisi wengine tu ni wakina mama, hata kama sio mama ni dada, ama umeshawahi kupata tatizo, ama umeshawahi kuona mtoto amelazwa hospitali muda mrefu, ama umeshaona watoto wanazaliwa premature na vitu kama hivyo. Na naomba sana Watanzania walipokee vizuri ili tuweze kufanikisha na kuweza kuwasaidia watoto ambao hawana sauti.
Labda tungeanza na warembo wenyewe, kwa sababu Miss Tanzania zimepita nyingi na walikuwa wakishiriki kwenye fainali pale ndio mnakuwa watano, lakini ukichukua kundi zima lile ni wengi mno. Wao unawaambia nini wale ambao pengine hawakuchangia kwa kuanzia?
Mimi ningesema unajua Miss Tanzania wao pia ni part ya jamii ya Watanzania. Mimi kama mimi nina wajibu wa kujitoa kwa namna yote ambayo naweza, na vile vile Miss Tanzania whether alikuwa wa kwanza ama alikuwa wa 10, kila mmoja wetu ana jukumu hilo, kama ambavyo ni jukumu la Watanzania wote kuweza kutoa mchango ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wetu ama kuweza kuwasaidia watoto ambao wamelazwa ili kuweza kupata maktaba.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante.